Allah.
We boya, iwe mara ya kwanza na ya mwisho kunituma. Kwanza wewe mwenyewe umechota maji, umeosha vyombo. Kuanzia leo mimi ndio boss. Fata kile ninachokwambia.
Sasa boss, mimi hapa nataka nikaonana na rafiki yangu. Nataka dakika 2 tu alafu naja narudi napika.
Sawa, tembea. Ah, nimekutana na kijana mwingine pale, lakini ni kama alikuwa ananiogopa.
Ah, basi huyo atakuwa anakufananisha na Zuena.
Kwani huyo Zuena anaogopewa paka na wanaume?
Wasema wanaume, si wanaume tu, anaogopwa na dunia nzima. Yule ni kichaa, mwenda wazimu.
Natumai leo utanikutanisha naye.
Halima, huyu mtu unang'ang'ana kumuona ni kisirani sana. Hapa kinachonitia wasiwasi, sijui akikuona atachukua uamuzi gani. Maana yule unajua anaweza fanya lolote lile, anaweza fanya upuzi ambaye ni ulikuwa utarajii. Sasa hilo ndio lanitia shaka mimi. Sijui atafanya nini akikuona, sijui atafurahi we, sijui atainukwa na wazimu wake we.
Kwa hivyo hautanikutanisha naye?
Nitawakutanisha lakini kwa utaratibu fulani, kwa maana
Di! Di! Mbona nasikia kama kuna mtu anakuita?
nini? Ha?
Nasikia kama kuna mtu anakuita. Wadi! Di! Di! Di!
Hebu kwanza, hebu ondoka. Hebu ondoka tu, nitakutafuta mwenyewe kwa wakati wako. Ondoka mwanzo, maana wewe ni kisirani.
Di! Wadi! Umeniaga ukasema uenda kwa rafiki yako kwa dakika 2. Sasa umemaliza nusu saa nzima. Hivyo wataka mimi nipike? Hebu inuka ukanipikie.
Zuena, Zuena, hebu toka bana, kuna kitu nataka uje uone. Kuna mgeni hapa. Halima, huyu ndio Zuena alikuwa anakuambia. Na wewe Zuena, sasa unamwangalia mgeni vipi? Amekuja anataka kuonana na wewe. Kaa muongee, mzungumze, mjuane.
We boya, unaitwa nani na umetoka wapi? Mi naitwa Halima, nimetoka mjini. Sasa mbona wafanana na mimi? Mi mwenyewe pia sijui.
Halima, natumai sasa umeridhika.
Ama yule ni ndugu yangu na sijui.
Usijiumize kichwa na maswali mengi. Wewe jipe muda tu, kila kitu kitakuwa wazi. Mimi nimekuita hapa na kuna kitu naomba unisaidie.
Sawa, mimi niko tayari, niambie.
Karibuni sana wanangu. Zuwena, nimefurahi sana jinsi ulivyo.
Mzee, tatizo ilikuwa ni nyinyi. Yaani upande wa malezi hapo ndio mlikuwa mmefeli. Ona, mimi nimekaa na Zuwena kipindi cha hata wiki 2 ni ndefu. Ona jinsi alivyobadilika. Eh? Amekuwa mwanamke, amekuwa mtu ambaye ukimwona unaona ni mtu. Mimi nimekaa naye miaka yote hiyo, lakini amekuwa kama jambazi. Mimi nimekaa naye muda mfupi tu na amebadilika.
Kijana, nakushukuru sana, maana hata saa hii siamini kwamba Zuwena anaweza kuwa amebadilika hivyo alivyo.
Baba, kila kitu kina mwisho. Ndiye amenisaidia sana kubadilisha maisha yangu na sikuwa na budi kubadilika.
Sasa mzee wangu, mimi naona tunakuacha kwa sababu kuna mahali nataka nipitie nikitoka hapa na sifai kuchelewa. Kwa hivyo mzee wangu, utatuia radhi, hatutakaa sana. Naomba tukuache.
Ni sawa. Mimi nawatakia la kheri, mwende salama, ila tu hivi karibuni nitawatembelea kwenu.
Sawa.
Sasa kama Zuwena amebadilika, hakika nitafanya mpango niende kamchukue. Kwa kweli mimi siwezi kuwa na raha nimpeane mwanangu bure bulashi.